Badala ya kutafuta sababu nyingi kwa nini usianze, tafuta sababu nyingi kwa nini uanze. Ili uweze kuanza, usiangalie kufeli au usiangalie kushindwa kama kigezo cha kukufanya wewe usianze, bali angalia kushindwa kama sehemu na fursa ya kutaka kujua uwezo wako. Yani unaposhindwa kitu fulani, hiyo inakusaidia kujua udhaifu wako uko wapi na uimara wako uko wapi. Na kushindwa haina maana kwamba hauna uwezo wa kukifanya kitu hicho, ila kushindwa ni ishara kwamba kuna uwezo fulani, kuna ujuzi fulani, au kuna namna fulani ambavyo hujui ya kulifanya jambo lile. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao wamefanikiwa kuescape, wamefanikiwa kuvuka kitu kinachoitwa procrastination. Lakini watu wote ambao wanashindwa kwenye maisha wanaitwa master procrastinators, ni watu ambao wamebobea kwenye kugairisha mambo. Kwa hiyo hauhitaji resources zote ndipo uanze kupiga hatua, ila unahitaji tu utayari. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba hauhitaji mpaka uone ngazi zote ndipo uanze kupiga hatua, ila ukiona ngazi ya kupandia hata moja, anza na hiyo hiyo ngazi, halafu ngazi zingine zitadhihirika na kuthibitika pale mbele kadiri utakavyokuwa unazidi kuendelea. Kwa hiyo unataka kufanya jambo fulani kwenye maisha, piga hatua, anza kufanya, usisubiri kabisa.